Na kikao maalum cha dharura, na malengo makubwa ni kwamba kwa mara ya kwanza katika bunge hili la Afrika Mashariki tumempoteza mbunge ambaye ni mbunge kutoka Jamhuri ya Uganda, ndugu yetu Mathias Kasamba aliyefariki dunia. Sasa hili ni jambo ambalo hatujalizoea kwa ghafla katika bunge hili dogo, kwa sababu lina wabunge 54 pamoja na wale ex official 6. Kwa hivyo naweza kusema pamoja na Secretary General ni watu 61. Sasa kitendo cha kilichotokezea cha mbunge na aina ya mbunge mwenyewe ambaye kwa kweli alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya kilimo, utalii na mali asili kwa muda wa miaka miwili na nusu, na mimi nilikuwa katika kamati hiyo. Sasa Mheshimiwa Kasamba au marehemu Kasamba ni mbunge ambaye alikuwa ni wa aina yake. Sasa ni mtu ambaye kwanza alikuwa ni mkulima mkubwa kwa Afrika ya Mashariki yeye mwenyewe, na siku zote alikuwa ana advocate au alikuwa anazungumzia food security kwa bara zima la Afrika na hasa kwa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Kasamba aliamini matukio yote yanayotokea ya vita nini ni kwa sababu ya chakula, na aliamini Afrika Mashariki tungeweza kulisha hata bara zima la Afrika kutokana na ardhi yetu nzuri tulionayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Kasamba kifo chake kimetushtua sana sana sana, kwa sababu ni mbunge pekee ambaye kama umelisikiza hizo sifa zake au nikikwambia anaweza, tulipokwenda Uganda mwaka 2018 Februari, Mheshimiwa Kasamba aliweza kuchuma matunda kutoka kwenye shamba lake akatupa zawadi wabunge wote. Mheshimiwa Kasamba hapa ameshaleta mifuko ya kahawa, paketi za kahawa na kumpa kahawa kila mbunge. Ni mbunge ambaye siku zote alikuwa ana smile, anaonekana uso wa bashasha, wa furaha kwa wenzake.
Okay, sasa ninyi kama wabunge sasa mnafanyaje
Leo kikao hiki ndio nilikuwa nakuelezea, kikao hiki cha leo ni kikao maalum cha kumkumbuka na kumwenzi Mheshimiwa Mathias Kasamba.
na mnamwenzi vipi sasa?
Tutamwenzi kwamba yale yote aliyokuwa akiyapigania kuhusu food security, Malabo Declaration ambayo ameweza kupata ile 10%, tunataka tuyasisitize na sisi kuyaendeleza. Na kama ulivyosikia hata mimi leo katika mchango wangu, Mheshimiwa Kasamba aliahidi kwa sababu aliona fenesi. Fenesi ni tunda ambalo lina thamani sana katika mwili wa binadamu. Akatutolea maelezo yote ya ki nutrition kuhusu fenesi, akatutumia wabunge wote, na akaahidi sasa kwenye ile bomba la mafuta linalojengwa kutoka Uganda mpaka Tanga atapanda mifenesi kutoka Uganda mpaka Tanga kwa along lile bomba pembeni, na ameshaanza kukusanya, alianza kukusanya mpaka hiyo miche ya mifenesi.
Kwa hiyo pengine mmempoteza mbunge kwa ambaye angekuwa na mchango kwa kiwango gani?
Tumempoteza mbunge mahiri shupavu anaye mchango kwa Afrika, anaye mchango kwa Afrika Mashariki, ambaye ukisikiliza na ukifuata wasia wake panapatikana mabadiliko.